Tunataka chama. Hapa ndo pana ukulitimba.
Wakulima wa kijiji cha Imekuwa kata ya Naumbu wilaya na mkoa wa Mtwara wameomba serikali wasaidie kupata chama chao cha msingi kitakachohudumu kwenye kata hiyo ya Naumbu. Wakiongea na Faida Online TV, wananchi hao wamesema wamefuatilia ndani ya miaka mitatu lakini hawaoni kama kuna dalili za kufanikiwa kupata chama hicho, huku akiongeza kuwa vigezo vyote vya kupata chama cha msingi wanavyo. Faida Online TV, watu wa field, tumefika kijijini hapo na kuzungumza na wakulima hao. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Kwa hiyo tunachohitaji, tunahitaji chama sio cha Imekuwa, cha kata mzima ya Naumbu. Vigezo tunavyo na kila kitu tunacho cha kuanzisha chama. Kwa hiyo kwamba tunaomba yani tupewe chama cha msingi. Kwamba chama cha msingi kwamba tunaomba sio kwamba tupo hivi tumekaa huku vijijini kwamba ufuatiliaji unafuatiliwa. Tumeanza toka 2023 kufuatilia ishu ya chama cha msingi.
Na mnapofuatilia huko, mkienda kwa mrajisi, mkienda kwa afisa ushirika na maeneo mengine, wanasema mnatakiwa kutimiza vigezo gani ambavyo tayari nyinyi mnavyo?
Kigezo kipo hivi, ikipatikana tani 600, tani 500 kwamba nyinyi mna haki ya kuanzisha chama. Lakini kwamba ukienda kwa afisa ushirika anakuambia nyinyi mpaka mpate chama mzalishe tani 7,000.
Kata yetu haijawahi kuwa na chama, huwa tunahudumiwa na chama cha Mayanga AMCOS ambacho kinatuhudumia kata hii na kata yao ya Mayanga. Kutokana na uwepo wa uzalishaji mkubwa wa mazao ya msimu, yani korosho na ufuta, sisi tunazalisha wastani wa tani zaidi ya 500 kwa msimu mmoja. Kutokana na uzalishaji huo, inapelekea sisi kufikiria kupata chama cha kwetu cha AMCOS ambacho kitatusaidia kukusanya mazao yetu na kuyatafutia soko ambalo litakuwa sahihi, lakini pia tukiamini kwamba tukiwa na chama cha kwetu wenyewe kitatusaidia pia kunufaisha wakulima ambao ni wakulima wenyewe ambao wamejikusanya na kutengeneza chama chao wenyewe kwa ajili ya mafanikio yao wenyewe. Ili utoke katika vijiji vyetu kuelekea eneo ambalo chama cha Mayanga AMCOS kimewekwa makao makuu yake ni umbali wa takribani kuanzia 20 mpaka kilomita 40 kwa baadhi ya vijiji kuelekea katika kituo cha au ofisi ya Mayanga AMCOS.
Lakini kuna watu hawataki hapa tupate chama. Mara hapa tufichane wala fungwe mtu. Hapa pana nini? Sasa wakulima kita kuuza wanapotaka halali. Hapa pana fujo, tuna fujo kila kitu tuna fujo hapa.
Na mmefikia vigezo vya kuwa na chama chenu cha msingi?
Korosho unaziona korosho, ufuta hapa tunapata kwa wingi hapa. Lakini onekana tunapata tani 3 na kupata kama tani mengi wapi kama si hapa. Kwa hiyo tumeshindwa, kila mtu anakwenda anakoza mwenyewe na halali ipo ya kwenda kuuza anakotaka. Hapa tunafujwa,
Unachokiomba kama mzee ni nini?
tunataka chama chetu cha hapa imekuwa sio cha Mayanga kile, ndio kata Naumbu hiyo.
Mayanga AMCOS sisi hapa kwa kawaida tunacho kituo cha kuuzia, lakini wataalamu ndio wanatoka huko kwa Mayanga. Wanapofika hapa wanafanya mambo yao na wanarudi, lakini sasa siku za kugawa dawa nazo zina mushkili, tunapata mashaka. Wanaweza kuleta dawa mkusanyiko wa kata nzima tukusanyike kwa mara moja, na hapo hapo unapokusanyika mara moja sasa watu wote wa kata hii tunafurika mpaka tunaonekana tunazalishwa kwa namna fulani.
Mi mkulima wa hapa hapa imekuwa na nina uwezo kwa Mungu anachonijalia tani 1 tani 2, yani kawaida.
Kama mkulima, kwa nini mnataka mpate chama chenu cha msingi?
Yani kwa kero tu, yani wametuchukiza tu kwa kero, kwa sababu huyo nani mlaji si huyo anatuambia sisi tunavuna tani 20 kwa mwaka. Tani 20 ninavuna mimi tu ambaye mkulima ambaye sijulikani. Yani 20 hizo ninavuna mimi peke yangu kuanzia korosho na ufuta. Kwa hiyo yani kero yetu tupate chama cha msingi cha kata ya Naumbu. Ndio kikubwa hiko.
Sasa na huu mzigo uliobeba ni nini?
Mzigo niliyebeba huu ufuta huu. Ufuta na ninapeleka mbuo huu kwa nguu. Na sasa hivi ndio huu safari unaniona mwandishi.
Kwa nini msiende kupeleka hapo Mayanga?
Au wapati wala kilo moja yangu mimi. Tani zangu mimi ninazovuna, tani nilizovuna mwaka huu tani 2 hizo hawapati wala kilo moja huu safari mbuo.
Lakini sifa ambayo hatukuwa nayo kwa kauli ya barua ya afisa ushirika Yeye alisema tumedhalisha kwa mwaka 24 25 kwenye korosho tu tulidhalisha kilogramu 20,000 sawa na tani 20, kitu ambacho sio sahihi. Kwenye zao tu la korosho kwa mwaka 24 25 kata ya Naumbu kwa kupitia mkutano mkuu wa chama cha Mayanga ulitaja kilogramu 384,805 sawa na tani 300 na kilo 800. Hilo ilikuwa ni zao la korosho, lakini kwa zao la ufuta itakuwa sawa sawa na kilo 159,331 kama sitokosea ya ufuta. Kwa hiyo tukichukua jumla kuu ya mazao ya ufuta pamoja na korosho kwa 24 25 kata ya Naumbu, jumla kuu tunapata ni kilogramu 544,673 sawa na tani 500 na kilo 44,673.
Robert Ernest Nsunza ni kaimu mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mtwara.
Tunaangalia sheria inasema nini katika kusajili chama cha ushirika. Kwanza tunaangalia namba ya wakulima waliopo katika eneo husika, idadi ya wakulima. Kwa mujibu wa sheria, idadi ya wakulima sio wengi, ni kuanzia watu 20 tu. Watu 20 wanaweza wakasajiliwa kuwa chama cha ushirika. Lakini kuna vigezo vingine ambavyo tunaangalia. Kuna kigezo kingine cha uchumi. Kwa hiyo kwenye uwezo wa kiuchumi sasa tunaangalia wanazalisha nini, watawezaje kujiendesha kibiashara. Lakini kama ni wakulima, wanazalisha korosho kiasi gani, wanazalisha ufuta kiasi gani, wanazalisha mbaazi kiasi gani. Na hii yote tunawapima ili tuweze kuona, je, hichi chama kinaweza kujiendesha kiuchumi? Kwa sababu kujiendesha kuna shughuli nyingi ambazo ziko pale katika ili chama kiweze kujiendesha kibiashara. Kwanza lazima kiajiri katibu ambao mwenye uwezo wa kuweza kusimamia shughuli, lakini lazima waajiri makarani. Na watu wote ambao wanaajiriwa wanatakiwa kulipwa. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuangalie, je, chama ambacho kitakuwepo katika eneo husika kinaweza kuhimili, kinaweza kuangalia, kulipa zile gharama muhimu kwa watendaji wa chama cha ushirika. Kwa lazima tuangalie. Kimsingi kama kuna changamoto yoyote, nafikiri taratibu ziko wazi. Kama wameenda sehemu hawajaweza kupata huduma hiyo, wanaweza wakaandika barua kwenda kwa afisa ushirika, lakini kwenda kwa mkurugenzi, lakini baadaye barua inakuja kwangu na mimi naweza pia kwenda kuwasikiliza. Lakini kuhusu tuhuma kwamba kuna chama kina wakataza wao kuanzisha chama, hapana. Yani hautakiwi chama kingine kumkataze mtu mwingine. Na ilivyo kwa mujibu wa taratibu, mimi nikianzisha chama cha ushirika nitaangalia pia na chama mama kilichopo hapo kinazalisha kiasi gani, kwa sababu usikute hata chama ambacho kipo hapo kinahitaji kihamasishwe waongeze uzalishaji. Usikute chama ambacho kipo labda kinazalisha tani 500, tani 500 au 400. Tunataka vyama sasa hivi vizalisha mpaka tani 1000.
Mtazamaji wa Faida Online TV, field yetu ya leo imekamilika vema. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.